Watoto na za watu wenye ulemavu ambao mwalimu amesema kama ni watu umewaita watu walio pembezoni ambao nafasi zao katika jamii ni duni kidogo. Kwa hivyo ni lazima haki hizi zizingatiwe. Mwandishi anapochagua engo yake, anapochagua stori yake, afikirie masuala ya jinsia kama alivyozungumza mwalimu. Je, haya yana athari gani? Kwa hivyo wewe ndio editor, wewe ndio unaielezea hiyo story, wewe ndio unayeportray hali halisi. Ikiwa uongo ni wewe, ikiwa ukweli ni wewe. Kwa hivyo tumeelezewa hapa mambo ya misingi ya haki, tumeelezewa misingi ya uadilifu, amezungumza masuala ya haki za binadamu, amezungumza masuala ya maadili katika uandishi, amezungumza masuala tu mengine ya kawaida, ameingia katika uwanda mpana sana. Nadhani hili ni somo tosha kwamba litufunze kitu kwamba je, story ni ipi? Tatizo letu wengi sana hatujui kuchagua story. Tunachagua story hiyo tunayosema sensationalization, ya kufurahisha, ya kuona we hii ndio utapata audience. Huangalii, you don't minimize harm. Huangalii sehemu ya pili, watu wengine wanapata madhara gani katika story ile. Tayari. Kwa hivyo tunapoandika stori zetu tuangalie mambo hayo, tuangalie masuala ya haki za binadamu, tuangalie masuala ya jinsia, tuangalie na masuala ya mwathirika, hasa ikiwa mwathirika mwenyewe ni mwanamke, mtoto na watu wengine. Huenda huyu mwanamke akapata haki yake, yule aliyomdhulumu akaona kuna haja ya kumpa huyu mwanamke haki yake na watoto wake ili aendelee kuishi vizuri katika jamii. Kwa sababu tunaponyang'anya, tunapominya haki hizi, hasa hizi za wanawake na watoto, maanake tunanyima maendeleo katika jamii. Kinachotokea ndipo tunapopata watoto wa mitaani wengi, tunapopata wanawake ambao hawana kazi, hawana kitu cha kufanya na wanafanya masuala ambayo ni kinyume cha maadili ili angalau waweze kujimudu kimaisha. Hawa watu tuangalie, tusiwaangalie tu watu wa mijini, wanawake wanaojiweza, wanaoweza kufanya biashara zao ndogo ndogo. Tuangalie vile vile wanawake wa pembezoni, wanawake wa vijijini, wanawake wa nje ya miji ambao wao pengine walitegemea kilimo cha kujiua na pengine chote alichokipata alishiriki katika kutengeneza mali ya familia, lakini mwisho wa siku mali ile hunyang'anywa na watoto wake wakawa hawana kitu, na yeye vile vile wakaachwa wanazurura ovyo. Kwa hivyo hapo hatuwezi kujenga jamii. Anapoumia mmoja akaumia wa pili, wa tatu, tunaona kwamba hii hali inaendelea kuongezeka. Ndio maana tumewaitisha waandishi wa habari waje waelewe misingi ya haki za binadamu, masuala ya usawa wa kijinsia na jinsi gani ya kuzilinda na kuzitetea haki hizo.
Asante sana. Jukumu kubwa la vyombo vya habari katika suala zima la kutetea haki za binadamu ni kuhakikisha kwamba jamii inayo ambapo vyombo vile vinafanya kazi, jamii hiyo ni kwamba inaelewa kwanza, inapewa taaluma kwanza. Unasema hii jukumu moja la chombo cha habari ni kuelimisha. Jukumu moja la chombo cha habari ni kuelimisha. Kwa hiyo vyombo vya habari viwaelimishe wananchi katika jamii husika haki zao za msingi za kibinadamu kama zilivyotangazwa na Umoja wa Mataifa, lakini vile vile kama zilivyotajwa katika sheria na kanuni mbalimbali na sera za nchi yao. Hiyo moja. Lakini la pili, vyombo vya habari vinatakiwa kuwafahamisha wananchi ni haki pale wanaponyang'anywa haki yao, basi iwafunulie, iibue hapa kuna uvunjaji wa haki za kundi fulani au jamii fulani. Kwa hiyo vyombo vya habari katika masuala ya utendaji wa kazi zao, basi waweze kuonesha hapa kuna uvunjaji wa haki na kuonesha jamii yenye kuvunja haki ile namna gani ya kuweza kutafuta haki yao, huku ikizingatia kwamba inachokifanya ihakikishe kwamba haielekezi jamii katika kuingia matatani wala kuielekeza vibaya, lakini ielekeze jamii kudai haki yao ile kwa njia nzuri za kisheria zilizopo katika nchi.